Nagengesha, nagengesha, toka TZ Uganda mpaka Kenya, nagengesha, nagengesha, watoto wazuri masela wananisoma. That's my brand new track. Nimefanya na Mr. T Touch katika studio za Touch Sound. Gengesha kwa sababu hata namna ambavyo wimbo ulivyofanyika ulifanyika kwa shangwe, kwa kugengesha. Sababu nilifika studio, nilikuwa na project nyingine lakini nikakuta beat ambayo ilikuwa na mahadhi ambayo ni ya kugengesha. Yaani kugengesha maana yake ni kama kushangwesha ama kufanya sehemu pa happen. Kwa hivyo kuanzia kwenye kurecord mpaka jinsi ambavyo verses zilivyokaa mpaka kwenye chorus, moja kwa moja ikapelekea kutoa jina la wimbo ambalo ni Gengesha. Touch amefanya beat na pia kuna bridge ameweka. Nafurahi kuwa sehemu ya Sport Music Festival. Hili ni tamasha kubwa, nafikiri naelekea kuwa tamasha kubwa Tanzania na ni kitu kizuri kwa industry. Show ya kwanza itafanyika Geita ambayo itakuwa ni Iddi Mosi. Show ya pili itafanyika Mwanza ambayo itakuwa ni Iddi Pili, na show ya tatu itafanyika Kahama ambayo itakuwa ni Iddi Tatu. Na hili tamasha linaitwa Sport Music Festival ambalo linajumuisha vitu vingi, inajumuisha mashindano ya magari, pikipiki, mpira, kabumbu, and then utakuwa kuna performance. Kwa hivyo nafikiri hichi ni kitu tofauti, ni kitu kikubwa. Nafikiri kanda ya Ziwa this time imepata kitu kikubwa sana kama burudani kwenye mikoa yenu ambayo tunafika. Na nafikiri baadaye pia tamasha litakuja kuwa kubwa zaidi kwa sababu muonekano tu wa mwanzo unaonekana ni kitu ambacho watu wamejipanga na wamedhamiria kufanya vitu vikubwa. Kusema la kweli ndo niko kwenye maandalizi. Sasa hivi ndo nafanya maandalizi ya vocal bado. Najaribu kufikiria Geita nitafanya nini, Kahama nitafanya nini. Na kama siku 10 zimebakia, kwa hivyo najaribu kujipanga kujua vitu gani ambavyo naweza nikavifanya kwenye show, lakini lolote linaweza likatokea, dancers wanaweza kawepo, chochote kinaweza kikatokea kwenye show. Nimefanya show mikoa yote mitatu, nimeshafanya Geita, Mwanza, Kahama, lakini nafikiria Mwanza ni sehemu ambayo so far kwa mikoa yote ni mkoa ambao nilifanya show ambayo ni kubwa, show ambayo ili happen zaidi ku compare na mikoa miwili ambayo ni Kahama na Geita. Nafikiri Mdundiko ni wimbo ambao upo kwenye maudhui na maisha halisi kabisa ya Mtanzania, na tulilenga kufikisha ujumbe wa mtaa, jinsi ambavyo tunavyoishi, jinsi ambavyo kila kitu kinachoendelea kutoka mtaani kwetu katika mitaa yetu wote ambayo tunakaa. Na especially kitu kikubwa kuhusiana na mdundiko, watu wengi ambacho wanakuwa wakielewi ni kwamba mdundiko sio mdundiko kama maudhui ya wimbo.
Mdundiko, mdundiko, mdundiko. Mbwa wanalamba reli,
Wimbo ni mdundiko wa maisha, yani kwamba tunadundika, tunaparangana, tunahangaika kwenye maisha. Sio mdundiko kama maudhui labda ya biti ama maudhui ya wimbo. Mdundiko ni jina ambalo limeambatanishwa kwenye maudhui ya wimbo. Tungeweza tukaita wimbo wa Mkali ama jina lingine lolote, lakini tuliona kitu ambacho kinaweza kikajengeka vizuri, kikashika vizuri kwenye vichwa vya watu, tukaona tuite mdundiko.
Global TV Online ni TV yako ya mtandaoni ambayo inakupa taarifa zote muhimu na matukio yanayotokea hapa nchini na duniani kwa ujumla. Mtandao wetu wa waandishi umesambaa kila kona ya dunia kuanzia London, Uingereza, Kinshasa, DRC, Nairobi, Kenya na Washington, Marekani. Hiyo yote ni kukusogezea wewe mtazamaji wetu habari kwa haraka na ufasaha zaidi. Endelea kusubscribe na kufuatilia Global TV Online ili uwe wa kwanza kupata uhondo wa taarifa za ulimwengu.
Ba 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 no no ba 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 ba. Turu Zuwari. Tazama Yona. Tazama nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.